Hello, karibu tuendelee na maendelezo ya mafunzo yetu kuhusu namna ya kuchagua mfuko sahihi wa kufanya uwekezaji na UTT, ambapo leo katika sesheni hii tunaangalia mfuko wa Jikimu. Huu ni mfuko mmojawapo miongoni mwa mifuko sita ya UTT, ambapo mfuko huu wenyewe ulikuwa ni mfuko wa nne katika kuanzishwa na UTT na ulianzishwa mwaka 2008 mwezi Novemba. Ni mfuko wa wazi ambao wenyewe ulianzishwa ili kuwezesha wawekezaji kupata gawio kila robo mwaka au mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo mantiki ya mfuko ni kuwawezesha wawekezaji kupata gawio, na mfuko wenyewe unawekeza kwenye sehemu zenye vipato vya kudumu, na utaratibu wake ni kwamba dhamana zenye mapato ya kudumu zinajumuisha zaidi ya 90% katika uwekezaji wake. Dhamana zenye nani ya kudumu zinawekezwa kwenye zaidi ya 90% ya uwekezaji, na 10% zilizobaki ndio unawekeza kwenye uwekezaji wenye ukwasi mkubwa pia. Hivyo unaufanya mfuko huu uwe una hatari ya uwekezaji pia wa wastani. Hatari ya uwekezaji hapa unakuwa ni wa wastani. Sasa malengo yake ni kutoa gawio kutokana na mapato ya ziada katika vipindi tofauti tofauti. Inaweza ikawa robo mwaka au mwaka. Lakini pia mfuko huu una malengo ya kukuza mtaji kwa wawekezaji kwa muda mrefu. Kwa wale wawekezaji ambao wanataka kukuza mtaji kwa muda mrefu, mfuko unawafaa. Mpango wake wa uwekezaji uko kama ifuatavyo. Kuna mpango wa gawio la robo mwaka. Unaweza ukawa unaingia kwenye mpango wa gawio la robo mwaka. Mpango huu ukitaka kuingia, unatakiwa uwe umeanza kuwekeza kiwango cha chini kabisa cha uwekezaji ni shilingi milioni 2. Kwamba ukiingiza milioni 2 kwenye mfuko huo, basi utakuwa umequalify kuwa unapata gawio la robo mwaka kama utakuwa unataka. Lakini haishii hapo tu, unaweza ukaendelea kuwekeza kwa nyongeza. Kila unapotaka kuwekeza kwa nyongeza, utakuwa unawekeza kiwango cha chini kabisa cha kuendelea kuwekeza kwa nyongeza ni shilingi 15,000. Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kwenye huo mpango wa gawio la robo mwaka. Halafu tunakuja ukitaka kuingia kwenye mpango wa gawio la mwaka, na penyewe kigezo chake penyewe sasa mtaji wa kuanzia pale kiwango cha chini kabisa inakuwa ni milioni 1. Ukiwa na milioni 1, halafu unaweza ukaendelea kuwekeza kwa nyongeza kiwango ambacho hakipungui shilingi 15,000 kila unapotaka kuwekeza kama nyongeza. Hapa unakuwa umequalify kuingia kwenye mpango wa gawio wa kila mwaka. Lakini kuna mpango wa mwaka wa kukuza mtaji. Ukitaka kuwekeza kwenye mpango wa kukuza mtaji, kiwango cha chini cha uwekezaji ni shilingi 5,000 tu, na kiwango cha kuendelea kuwekeza ni shilingi 5,000. Kwa hiyo unaingia kwa 5,000 na unaendelea kuwekeza 5,000, 5,000 na kuendelea kwa jinsi ambavyo unaona hapo. Tunasema huu ni mpango wa kukuza mtaji. Wanaoruhusiwa kuwekeza katika mfuko huu ni kama ifuatavyo. Kuna Watanzania wote wanaruhusiwa kuwekeza, uwe Mtanzania mkazi, usiwe Mtanzania ambaye sio mkazi unawekeza. Kwa hata madiaspora hapo anaweza akawekeza. Lakini pia kuna Mwanaafrika Mashariki, wale Wanaafrika Mashariki na wenyewe wanaruhusiwa kuwekeza katika mfuko huu. Watu binafsi, vikundi na taasisi au makampuni pia yanaruhusiwa kuwekeza kwenye mfuko huu. Kama unataka kujitoa kwenye mfuko, gharama zake zikoje? Ukitaka kujitoa, mwekezaji anaruhusiwa kujitoa au anaruhusiwa kutoa sehemu ya uwekezaji wake au kiasi chote cha vipande alivyoviwekeza. Gharama za kujitoa zinatofautiana kulingana na wapi wanajitolea. Kwa mfano, kwa mtu ambaye amehudumu kwa kipindi kisichozidi mwaka mmoja, yeye atatozwa 2% kwa thamani ya kipande. Alafu kwa mtu ambaye amehudumu kati ya mwaka mmoja lakini chini ya miaka miwili, atatozwa 1.5% kwa uwekezaji uliodumu kwa kipindi hicho. Alafu kwa yule ambaye amedumu kuanzia miaka miwili mpaka chini ya miaka 3, yeye atatozwa 1%. Alafu lakini kwa yule ambaye atakuwa amedumu kipindi cha zaidi ya miaka 3, unapotaka kutoa pale hakuna gharama za kujitoa pale, utakuwa tu unauza bila kutozwa gharama yoyote ile, kwa sababu ni wa muda mrefu. Sasa ukishaanza kutoka kabla ya angalau miaka chini ya miaka 3, kunakuwa kuna vigharama gharama vinatofautiana asilimia kulingana na wapi unatoka, lakini ukishakuwa umezidisha miaka 3 na kuendelea, inakuwa hakuna gharama yoyote. Mfuko unafanya utendaji wa mfuko huko kama ilivyo unavyoona hapo, ambapo bado thamani ya kipande japo inaongezeka lakini sio kwa kasi sana. Huku ilikuwa inaenda kama flat, lakini huku siku hizi imeanza kuongezeka, lakini bado kitu cha msingi inaongezeka, haijawahi kushuka toka chini ya pale ambapo ilikuwa imeanzia, unaongezeka. Ukubwa wa mfuko nao umekuwa ukiongezeka, unaenda unapungua, lakini kwa ujumla hivi ndivyo ambavyo utendaji wake upo wa huu mfuko wetu wa Jikimu, mfuko wetu wa kujikimu, mfuko wetu wa kujikimu. Huo ndio utendaji wake ulivyokuwa kwa kipindi chote toka umeanzishwa mpaka mwaka 2023 hapa mpaka mwaka 2023, na ilipofika Septemba 2023 kwa mara ya mwisho, kwa maana ya faida ya shindani kwa mwaka mmoja uliopita mpaka ilipofika mwaka Septemba ilikuwa ni asilimia 15.1. Unaweza kuona sababu jinsi ambavyo asilimia ilikuwa kubwa. Kwa hiyo huu ndio mfuko wa Wekeza Maisha, mfuko wa kujikimu. Asante sana, natumaini mtakuwa mmesikiliza na mmefuatilia mpaka mwisho.